Karibu kwenye Kaniki Online TV kwa taarifa zaidi, na siku ya leo tunazungumzia kuhusiana na mchezo ambao umechezeka siku ya jana kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Zambia, na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ally Samatta amezungumzia namna ambavyo walikuwa na matumaini ya kupata matokeo ya goli 1-0 katika uwanja wa kule Ivory Coast katika michuano ya AFCON, lakini bahati haikuwa upande wao na goli hilo kusawazishwa na kuwa 1-1. Mbwana Ally Samatta, nahodha wa klabu ya taifa la Tanzania Taifa Stars, anazungumza.
Matokeo ndo kama hivyo. Kuna wakati ilifika tukawa tunaamini tunaweza tukapata ushindi, lakini mechi haikuwa imeisha. Mechi imeisha, matokeo ni 1-1, kwa hiyo inabidi tuchukue. Hakuna kitu ambacho tunaweza tukakibadilisha. Bado tuna mchezo mmoja ambao inabidi tupambane kuweza kupata matokeo ya ushindi ili kuangalia kama tunaweza kusonga mbele. Asante. Coach.
Weka,
Timu ya taifa. Kwa hiyo mara nyingi anajua ninapokuwa na mpira nini anatakiwa kukifanya, na mimi nafahamu aina yake ya uchezaji na wapi naweza nikampa mpira akafanya vizuri.
hata sio tunamuita anaweka.
Kwa hiyo kuwa pamoja kwa muda mrefu kunatusaidia kufahamu, kujuana na kuweza kusaidia katika mchezo.
Kuelekea mechi yenu dhidi ya DRC, hisia zenu ni zipi ama mmejiandaa vipi?
Kwa sasa nadhani tunahitaji ku recover, tunahitaji kujiandaa kwa ajili ya mchezo ujao. Matokeo ya leo yanaweza kuwa hasi na chanya kuelekea mchezo wa mwisho, lakini tutazungumza kwa pamoja kuona ni jinsi gani tunaweza kupata matokeo tunayoyahitaji katika mchezo wa mwisho.
We just have to focus in the next game.
Nadhani ni aina ya uchezaji wa mpinzani pamoja na vile ambavyo tunataka kucheza na jinsi ya maandalizi tuliyoyafanya. Kwa hiyo kucheza dhidi ya Morocco ni mpinzani ambaye wa kaliba ya juu ya kiuchezaji. Kwa hiyo ana opportunity na anakuwa muda mwingi ana mpira, anakunyima nafasi ya kumshambulia kwa kiwango kikubwa. Lakini ukiangalia mechi ya leo unaweza kusema kaliba ya Zambia pamoja na Tanzania ni kaliba ambazo ziko karibu kulingana. Kwa hiyo mechi inakuwa iko open kwa timu yoyote kushambulia na kumiliki mpira. Ndio maana unaona tumecheza kwa kiwango cha juu.
Kila mtu jukwani alikuwa anasema huyu ndo captain tunamjua, huyu ndo captain tunamjua Samatta. Kuna kitu gani ambacho kimebadilika leo na mechi?
Kama nilivyosema, nadhani ni inatokana na kaliba ya mchezaji, kwa sababu mchezaji mzuri hauwezi kumuona timu ikiwa haina mpira. Ni lazima timu iwe na mpira kwa kiwango fulani ili kuona uzuri wa mchezaji.
Play the game as it comes. We have to focus on it, and hopefully we can get something out of it and we can get maximum points, and that will be great for the team.
Ukiangalia mechi na Morocco walikuwa muda mwingi wanakaa na mpira. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwa kuona mchezaji mmoja mmoja ni kiasi gani wanaweza kuwa na uwezo wa kubadilisha mchezo.
And that's what we're going there for. We're going to fight till the very end.
Lakini timu inapokuwa na mpira at least 50% ya mchezo, ni rahisi kuona na kupiki mchezaji mmoja mmoja na kuona ni kiasi gani anaweza kubadilisha aina ya mchezo.